Na life path ya Chira ni 6. So
Lakini tuambianeni tu kweli. Hakuna vile life path ya Brian Chira ilikuwa ni 6. Hiyo 06, 16 na 26 ai. Mwaka yake ya kuzaliwa iko wapi? Siku yake ya kuzaliwa iko wapi? Mwezi wake wa kuzaliwa iko wapi? Hmm? Yaani hata hamjui kucount life path. Ati Brian Chira alikuwa 6666. Hmm? Alikuwa ika mambo. Mko na jokes, mko na jokes. Sasa tuseme for example, wacheni wafunze hii kitu juu sasa nimeona mnaharibu mambo, mnaharibia watu wa Grand Rising na watu wa Spiritual Awakening, and it is not good. So let's do it. For example, tuseme Chira was born in 2000, right? Alizaliwa mwezi wa 10, tarehe 9. So tunachukua 9 plus 1 plus 0 plus 2 plus 0 plus 0 plus 0. So it's going to give us like 10, right? 12, itakuwa 12. The total is going to be 12 when you count all this. Sijui kama mnaona. When you count all that, don't mind my writing. And then you take 1 plus 2, itakuwa 3. So probably life path yake ingekuwa 3. Nasema tu. Sasa tuchukue hizi zao wenye wanasema 666. So Brian Chira aka experience 06, wakakufa 16, mazishi ni 26, si ndio? So we are going to say 0 plus 6 plus 1 plus 6 plus 2 plus 6, si ndio? Mlifanya tu the easier way, mkachukua 6 6 mkaziweka pamoja. Tuseme tu tuanze tu kwanza, tuanze na hiyo yenyu ya 6 6. 6 plus 6 plus 6 equals 18. So you take 1 plus 8 equals 9. Life path yake ingekuwa ni 9. Aya, sasa tuchukue ikiwa total ya hizo vitu vile zili happen. So we are going to say 6 plus 1 7 plus 6 13 plus 2 15 plus 6 21. So we are going to say 2 plus 1 equals 3. So life path yake ingekuwa ni 3. Ni mwanyita kana mutiranyita? Tukimalizia kaka mambo, muniekee details za Chira hapo tu confirm mwezi, siku na mwaka alizaliwa. Na watu wa Grand Rising na nini na waona shara nyinyi. Watu wa Grand Rising simuambie tu wanadanganya hawa watu.